Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikuonyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Robertinho Vieira, na habari hii inasema siri tatu za Aziz Ki, Gamondi kuwapa surprise wa Djibouti. Siri tatu za Aziz Ki hizi hapa, huku Gamondi kuwapa surprise wa Djibouti. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya leo Young Africa kukipiga dhidi ya Asas majira ya saa 11 za jioni kunako uwanja wa Azam Complex, mchezo wa raundi ya pili, ambako mchezo wa raundi ya kwanza Young Africa aliweza kupata ushindi wa goli 2-0. Leo hii nani kuweza kuibuka na ushindi? Basi moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua inayofuata michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na tukiachana na habari hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti linaandika Mbrazili ashtukia kitu Simba, Mbrazili ashtukia kitu Simba. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gadiel amtambulia Mbegu Singida Fountain Gate, huku Kitayosce ni mambo mawili, Kitayosce ni mambo mawili. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika EPL wababe wapya, Newcastle United dhidi ya Brighton kukipiga katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 22 linaandika mambo hadharani, Simba na Yanga, nani ambaye ataweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Basi katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva, mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, na habari hii inasema Waarabu wampa Simon Msuva bilioni 1.5 ukikiwasha CR Belouizdad ya Algeria. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majeraha ya Inonga, Simba kusaka beki wakati. Majeraha ya Inonga, Simba sasa kusaka beki wakati, huku Misheri atoboa siri za kocha Gamondi. Misheri atoboa siri za kocha Gamondi katika ukurasa 7, ukurasa 9 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga Afrika kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi moja kwa moja ili kuweza kutinga kunako hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC. Namuona hapa Faisal Salum Feitoto sambamba kabisa na wachezaji hawa timu ya Bahir Dar katika mchezo hapo jana, ambapo Azam FC iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 mpaka wakaenda katika changamoto ya mituta ya penati na Azam FC akaweza kutolewa kwa kuweza kushindwa kuweza kufuzu katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema Azam FC yatolewa kwa matuta kombe la shirikisho barani Afrika, huku Robertinho amkingia kifua Onana, huku Greenwood ndio basi tena kuondoka kunako kikosi cha Manchester United. Ukurasa 14, ukurasa 3 na ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Azam FC katika mchezo hapo jana, ambapo waliweza kucheza mchezo dhidi ya Bahir Dar kutokea kule Ethiopia, na mwisho siku Azam FC akaweza kukubali kutolewa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema Yanga kuifuata Al Merrikh leo hii, Yanga Sport Club kuifuata Al Merrikh leo hii, huku Azam nje, kocha Alfajiri. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani mchawi wa Azam, linauliza gazeti la Habari Leo, huku tamasha la utamaduni la taifa la funguliwa Njombe. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndio kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hechi Baba hakuna kumzidi Diamond, huku Konko ni Yanga mtasahau Mayele. Katika ukurasa 13, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema Gamondi ataka mabao soka safi Yanga leo. Gamondi ataka mabao plus soka safi leo hii katika mechi ya marudiano dhidi ya timu ya Asas Djibouti pale katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 11 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Asema licha ya ushindi mchezo wa kwanza hawezi kucheza vizuri, lakini leo anataka aweze kucheza mchezo vizuri, lakini pia waweze kupata ushindi mkubwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Penalti za ondoa Azam FC katika kombe la shirikisho, penalti za ondoa Azam FC katika kombe la shirikisho. Ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzamiru Ngoma wampasua kichwa kocha Robertino. Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma wampasua kichwa kocha Robertino. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.